Ile ilikuwa Siku ile ilikuwa
Siku ya tatu. Alipofufuka siku ya tatu. Mbinguni shangwe ilitawala, bali wanafunzi walikuwa wamejificha kwa hofu kubwa. Mungu kafufuka ajili yao.
Ile kaburi
Ndiyo kwa wasemekaibiwa
Utavuna,
Kile ulichopanda.
Utavuna,
Kile ulichopanda. Neno la Mungu tunasoma, lasema msidanganyike. Mungu Mwenyezi wa mbinguni, ona hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu atavuna. Kwa kuwa chochote apandacho mtu atavuna. Maana yeye apandaye kwa mwili wake tavuna uharibifu wa mwili wake, bali yeye apandaye katika Roho atavuna uzima tena wa milele. Tusichoke ndugu kwa kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake. Tusichoke ndugu kwa kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake. Tusipozimia roho, tusipozimia roho. Basi matendo ya mwilini dhahiri nayo ndiyo hayo: uasherati, fitina, uchafu na ufisadi, na mambo yanayofanana nayo uyaache, na mambo yanayofanana nayo uyaache. Maana yeye apandaye kwa mwili wake tavuna uharibifu wa mwili wake, bali yeye apandaye katika Roho atavuna uzima tena wa milele. Tusichoke ndugu kwa kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake. Tusichoke ndugu kwa kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake. Tusipozimia roho, tusipozimia roho. Utavuna,
Kile ulichopanda.
Ulichopanda. Kile ulichopanda. Kile ulichopanda.
Unapopatwa shida na matatizo, unachopaswa kufanya usikimbie. Ni matatizo ya kazi au nyumbani au maisha yako ye.
Miti ikiharibika, mwenye haki tafanya nini? Miti ikiharibika, mwenye haki tafanya nini?
Misingi ikiharibika, mwenye haki uwe na Yesu. Misingi ikiharibika, mwenye haki uwe na Yesu. Jibu lako la matatizo, uwe karibu na Bwana Yesu. Jibu lako la matatizo, uwe karibu na Bwana Yesu. Misingi ikiharibika, mwenye haki uwe na Yesu. Misingi ikiharibika, mwenye haki uwe na Yesu. Tumaini Bwana kwa moyo wote, wala usitegemee akili zako. Katika njia zako zote umkiri, atayanyosha mapito.
Miti ikiharibika, mwenye haki tafanya nini? Miti ikiharibika, mwenye haki tafanya nini?
Misingi ikiharibika, mwenye haki uwe na Yesu. Misingi ikiharibika, mwenye haki uwe na Yesu. Jibu lako la matatizo, uwe karibu na Bwana Yesu. Jibu lako la matatizo, uwe karibu na Bwana Yesu. Misingi ikiharibika, mwenye haki uwe na Yesu. Misingi ikiharibika, mwenye haki uwe na Yesu.
Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini?
Milima yote na Ni siku za mwisho, nyakati hatari, jihadhari. Kumbuka ni siku za mwisho, nyakati hatari, jihadhari. Jiepushe nao, jiepushe nao, jiepushe nao, jiepushe nao, jiepushe nao, jiepushe nao.
Watu watajipenda, watapenda fedha, wasiopenda mema, wasiompenda Mungu, anasa wapendao.
Linda moyo wako, uwe na moyo wako, uvumilivu, kumngoja Yesu. Linda moyo wako, uwe na moyo wako, uvumilivu, kumngoja Yesu. Mambo ya uasi ona yazidi, ugumu wa mioyo tujihadharini. Mambo ya uasi ona yazidi, ugumu wa mioyo tujihadharini. Nafasi ya kutengeneza mapito, tuweni tayari. Nafasi ya kutengeneza mapito, tuweni tayari. Jiepushe nao, jiepushe nao, jiepushe nao, jiepushe nao, jiepushe nao, jiepushe nao.
Watu watajipenda, watapenda fedha, wasiopenda mema, wasiompenda Mungu, anasa wapendao.
Linda moyo wako, uwe na moyo wako, uvumilivu, kumngoja Yesu. Linda moyo wako, uwe na moyo wako, uvumilivu, kumngoja Yesu.
Linda, linda, linda moyo wako. Linda, linda, linda moyo wako.
Linda moyo wako, uwe na
Moyo wako,
uvumilivu, kumngoja Yesu. Linda moyo wako, uwe na
moyo wako,
uvumilivu, kumngoja Yesu.
Wa Mungu Malaki alipoagizwa aliambiwa akatengeneze njia ya Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Maana wale wote watakaompokea Kristo ndio watakaoingia mbinguni, na njia hiyo Malaki alitengeneza.
Wanasema anayajua matendo na tabu zetu, subira yetu kuvumilia ajili ya jina lake. Wanasema anayajua matendo na tabu zetu, subira yetu kuvumilia ajili ya jina lake. Ukishajaribiwa simama imara, usiache upendo, upendo wa kwanza. Ukishajaribiwa simama imara, usiache upendo, upendo wa kwanza. Mbona matendo yako yamebadilika?
Aliyopata Yesu mkombozi wetu. Msalabani walimtemea mate, akapigwa.